Madaktari na wahudumu wengine wa afya kaunti ya Lamu wamejiunga na wauguzi kulemaza huduma zote za afya kwa kuandaa mgomo. Wakizungumza walipoandamana mjini Mpeketoni, madaktari hao wanadai kugoma baada ya serikali ya kaunti ya Lamu kupuuza malalamishi na matakwa yao. Kwa mujibu wa madaktari hao, hawajalipwa mishahara ya miezi mitatu iliyopita, kukosa kupandishwa vyeo, vitisho kazini, vikiwemo changamoto zingine. Aidha, wahudumu hao sasa wanairai serikali ya kaunti ya Lamu kuandaa vikao vya mazungumzo na wao ili kusuluhisha tofauti zao ili warejee kazini haraka iwezekanavyo.
Sekta ya afya ni ile sekta muhimu sana. Madaktari hawa wanafaa kuwa kazini, lakini kushinda kila siku kwa barabara, kila siku kwa barabara, sauti yetu haisikiki. Hii ndio kitu inatushangaza sana na kaunti hii ya Lamu.
Inauma sana kama sisi wahudumu wa afya, ikifika kwamba mtu amehudumu katika job group moja kwa muda mrefu, na ukiona unapata yani hiyo ukiwa itabidi sasa itafika mahali ambapo mtu aenda retire, lakini na ile job group ya kuingia.
Ile kitu tumeamua kufanya huyu mgomo sahihi ni kwamba grievances zetu hazisikizwi. Ya kwanza ikiwa ni ya promotion, ya pili ikiwa redesignation, ya tatu ikiwa mambo ya salary delay, ya nne intimidation, mambo ya politics kuingizwa kwa healthcare workers. Kwa hivyo sisi hatuna nia mbaya na serikali, tunaipenda serikali yetu na we respect it, lakini twaomba nayo serikali akiwa gavana wetu na waziri wetu wa afya.
Na mtazamaji, taarifa hii inatukamilishia taarifa za mbiu ya KTN Jumanne ya leo. Ninasema asanti sana kwa walioandaa taarifa hizi na pia kwa mtazamaji nasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Meresha Owiti. Tupatane hapo kesho kwenye yanayojiri, ambapo hapo kesho tutakuwa tunazungumzia masuala ya afya kuhusiana na afya ya misuli, viungo na mifupa. Usikose, endelea kutazama KTN.